Karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi kwa tiketi ya chama cha UDA, Seneta Johnson Sakaja anakabiliwa na kibarua kigumu kujitetea dhidi ya malalamishi yaliyowasilishwa mbele ya kamati ya IEBC kuhusu uhalali wa cheti chake cha kuhitimu elimu ya chuo kikuu. Malalamishi manne ambayo yaliwasilishwa kwa kamati ya IEBC ya kutatua mizozo yanafungamana na uchaguzi mkuu ujao, na kuna tetesi iwapo Johnson Sakaja amehitimu chuo kikuu na iwapo ana vyeti halali kabla ya kuidhinishwa na IEBC kugombea kiti hicho. Mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kutoka mahakama ya Milimani na hivi sasa tunaungana naye atuarifu na yale ambayo yalijiri hususan nyakati za saa hizi jioni. Jeff, nadhani unanipata vyema. Hali ikoje kwa Seneta Sakaja kufikia sasa?
Naam, asante sana Manzu. Kufikia sasa kesi hiyo haijaweza kuanza rasmi ikizingatiwa kuwa wakili wa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye anamezea mate nafasi ya ugavana na alikuwa ameidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi IEBC kugombea nafasi hiyo haikuweza kufanyika kwa msingi kwamba wakili wake hakuweza kuwasilisha majibu kuhusiana na malalamishi yaliyowasilishwa na baadhi ya Wakenya wanne ambao wanahoji stakabadhi zake, vyeti haswa kuhusu kuhitimu kwake katika chuo kikuu. Na kwenye kikao hicho pia wakili wake ambaye alikuwa amefika mbele ya kamati hiyo Adrian Kamotho alihoji kwamba anamtaka kamishna ama mwanachama wa kamati hiyo Francis Wanderi kujiondoa kwa msingi kwamba ana uhusiano na mmoja wa waniaji wa nafasi ya ugavana katika kaunti hii ya Nairobi, akimtaka ajiondoe na wapate mmoja ambaye atachukua nafasi yake. Na labda tumsikize kwanza ama tusikize kikao hicho kilivyoendeshwa kwenye mida ya saa 10 hadi saa 11 jioni ya leo kwenye Mahakama Kuu ya Milimani.
He has relations with one of the candidates in the gubernatorial race for the Nairobi City County. So to avoid any perception of impartiality, then it will be in order that Mr. Wanderi be respectively excluded from the panel that will hear these applications,
Yes.
so that in the interest of a bystander, not because he would be biased, but the perception of bias is the parameter that informs the recusal.
Counsel, we have understood that you will be applying for a recusal. So the reasons for your recusal will have to be contained in an affidavit, and we'll have to deal with it at that particular time. Right now, what I'm seeing is that the parties are not ready to proceed on account of the fact that you have thrown a document on us. You have not had the courtesy of serving your colleague, which is not good. We are through a facilitative process. You know, even after this hearing, you and Mr. Nyamodi will be out there on the same side, and even me. So we just respect each other. We deal with issues of directions, whether or not we are proceeding now, issues of fact that you are trying to place before us for purposes of recusal, we deal with them as at the time. So what I'm understanding is that you are not ready to proceed now. One, you want to properly regularize the filing of your documents. Two, you might be finding a need to seek a recusal of one of the members of the bench. Three, you're also seeking directions as to how we shall proceed for hearing. I don't know whether I've left out any other issues. You're also seeking directions on those tripartite issues. Am I getting you clearly?
Partly, because my understanding is that you are doing housekeeping and Mr.
Yes. Yes, true.
Nyamondi was given the latitude to raise the issues that he thought were pertinent.
So yes, we are also giving.
So why should that be denied to us?
No, I've not denied anything. I'm just telling you when the time comes up, what we are trying to do, housekeeping, is to find out whether or not we are ready to proceed now.
Na Manzu, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwenye kikao hicho Cha kusikiza malalamishi kuhusiana na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, lakini awali pia kulikuwa na kikao kingine ambapo gavana ama mwaniaji wa gavana katika kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata pia aliweza kufika mbele ya kamati hiyo akiwakilishwa na wakili wake, na hoja kuu ambayo imewasilishwa kuhusiana na Irungu Kang'ata ni hatua yake kumbadilisha mgombea mwenza baada ya kubainika kwamba Dr. Winnie ambaye alikuwa amemtoa awali hakuwa amejiuzulu kama mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Hivyo basi mlalamishi alikuwa anawasilisha hoja kwamba iwapo hakujiuzulu basi Irungu Kang'ata hakuwa na mamlaka ya kumbadilisha na kumteua mgombea mwenza mwingine, na wanataka IEBC kuharamisha kuidhinishwa kwake kuwa mgombea wa gavana katika kaunti ya Murang'a. Shughuli hii zima itachukua takriban siku 10 ili tume huru ya uchaguzi IEBC kutatua mizozo yote inayofungamana na uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti. Manzu.
Asante sana Jeff Kirui, bila shaka ni taarifa ambayo ndio tumeipokea hivi sasa kutoka kwake kwa njia moja kwa moja katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, na bila shaka shughuli hiyo itakuwa ikiendelea hapo kesho. Mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga pamoja na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka.